لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونؤمن به ونتوكل عليه ونتوب إليه ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. نشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. جزا الله عنا محمدا خير ما جزى نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. أما بعد, kabla ya kuendelea na mawaidha yetu juu ya maudhui ya sumu shahrakum, ambapo tupo katika jina aliloipa ibada ya funga Bwana Mtume, ameipa jumla katika hadithi maalum aliyohimiza vijana kuoa. Kabla hatujaenda huko, namaliza kwanza uporo wa masala yaliyokuja jana, kisha baadaye kama nitakuwa nimetumia muda wa wastani mfupi, nitayatizama na haya mengine yaliyokuja leo kwa mpango ule ule wa kuja kwake, nani kaleta mwanzo na nani kaleta mwisho. Na ikiwa nitatumia muda mrefu kwa kujibia haya ya jana, basi hawa wengine inshallah watachukua ustahamilivu, wakati wao ukifika, na wao inshallah yatajibiwa vile vile. Katika masala mawili aliyouliza jana, suala la kwanza tulilijibu na la pili anasema hivi: suala kuhusu kupotezwa kwenye dini ya Mwenyezi Mungu. Mayahudi walibadilisha mengi katika vitabu vyao, kwa hiyo ibada zao zilikuwa kinyume na zile alizoziteremsha Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hawa waliokuwa wakizifanya wana makosa hali ya kuwa hawajui, au wale walioharibu ndio wenye makosa? Swala hii jawabu yake nzuri inapatikana ndani ya Suratul Fatiha kuhusu nani mwenye makosa. Aliyepotosha dini kwa makusudi peke yake atakuwa na makosa, au hata yule aliyokuja akafata upotofu ule hali ya kuwa hajui, anashtukia yeye changia makosani tu. Nani mwenye makosa zaidi? Suratul Fatiha ni sura ya kusalia. Mwenyezi Mungu amemfundisha mja wake amwabudu yeye kwa kutumia sura hiyo ndani ya sala. Katika yaliyokuwemo ndani ya sura hiyo kuna maneno ya dua ametakiwa mja amuombe Mola wake kwa kusema ihdina siratal mustaqim, tuongoze sisi katika njia iliyonyooka. Siratal ladhina, njia ile ile ya wale ambao an'amta alaihim, wewe Mwenyezi Mungu ulineemesha juu yao, ambao hao Ni mitume na watu wema. Ghairi lmaghdubi, isipokuwa sisi usitupeleke katika njia ya walioghadhibikiwa. Walioghadhibikiwa ni wale waliopotoka kwa maksudi, walioikataa haki, kama Mayahudi. Mayahudi wameghadhibikiwa, wameikataa haki maksudi. Ghairi lmaghdubi alaihim, na mwisho waladhalina, wala ile njia walioifuata wapotevu. Wapotevu ni nani? Wapotevu ni kama Manasara, wamefuata vichogo vya Mayahudi bila ya kuangalia ukweli ulivyo. Wao wametizama watu wanafanya nini. Kwa hakika hatokubali Mwenyezi Mungu dharura siku ya Kiyama kwamba mimi nilikuwa sijui. Ameteremsha Mwenyezi Mungu ilmu ya kutosha, amewaleta mitume na vitabu, na akakutaka ewe mja uhangaike kuitafuta ilmu. Kwako ilmu kuitafuta ni fardhi, hata kama iko masafa ya Uchina itabidi wende ukasome. Kama utajiwekea sababu, hayo ni makosa ya mashekhe, hawakutwambia, hawakutueleza. Mwenyezi Mungu hatakubali dharura hiyo. Ama dharura Mwenyezi Mungu atoikubali ni ile isemayo wama kunna muadhibina, na wala hatukuwa sisi wenye kuadhibisha viumbe hata nabaatha rasula, mpaka kwanza tumpeleke mtume. Mtume akishapelekwa na kaja na ilmu, na ilmu zipo. Sasa mtu awe hakushughulika kusoma na kaambiwa na mtume wa Mungu, kun aliman, kuwa mwanachuoni unaosomesha watu, au mutaallima, au kuwa mtafutaji wa ilmu, au mustamian lililmi, au kuwa msikilizaji wa ilmu. Wala takun rabia, usiwe katika kundi la nne, fatahlik, utaangamia. Sasa mtu kama kakaa katika kundi la nne, si mwanachuoni, si mwanafunzi, hasikilizi, hatokuwa na dharura mbele ya Mola wake kwamba yeye alikuwa hajui. Kwa ufupi, wataingia makosani wote, yule aliyepoteza kwa makusudi na yule aliyekubali kupotezwa, asitafute ukweli uko wapi. Wote wataingia makosani, ingawa namna ya adhabu ya mpotezaji huenda ikawa nyingine na aliyepotezwa ikawa nyingine, lakini wote kwa hakika wataingia kwenye makosa. Itambidi aliyokuwa hajui atafute, aulize, ahangaike mpaka Mwenyezi Mungu amshuhudie amehangaika mja wake kiasi fulani kuitafuta haki. Hapo tena ataingia fi mashiatillahi, katika matakwa ya Mwenyezi Mungu, kwa lililobaki ambalo hakulijua. Inshaa adhaba, Mwenyezi Mungu akitaka ataadhibu, naam, kwa namna anavyojua mja wake amekosea wapi, ameharibu wapi. Wa inshaa ghafara, na akitaka atasamehe, kwa kumwona mja wake palipobaki tena, palipobaki palikuwa si juu ya uwezo wake, amehangaika, amejitahidi, ametafuta vya kutosha, palipobaki ikawa tena si katika uwezo wake. Hili lilikuwa swala la pili la mwenzetu mmoja ambaye jana tulimjibu moja na leo ilikuwa la pili hilo. Mwingine katika alioleta jana swala, yeye ana maelezo marefu kidogo, anasema juzi hivi nilikuwa nikisikiliza mawaidha katika msikiti fulani na nikamsikia mtoaji wa mawaidha hayo akitafsiri aya ya 11 ya surati Saf kama ifuatavyo. Akasema, kuamini Mwenyezi Mungu na mtume wake na kuingia katika jihadi kwa kutoa mali na nafsi zenu, kufanya hivyo ni bora kwenu ikiwa mnajua. Baadaye shekhe akasema, wakati wa masahaba neno kwa nafsi zenu Ilikuwa kwenda vitani kupigana jihadi na makafiri, lakini akasema kuwa wakati huu neno hilo kwa nafsi zenu lina maana ya kuizuia nafsi isiingie katika maovu, pia lina maana ya kupambana na makafiri katika mbinu mpya za kuwatoa Waislamu katika dini yao, mbinu za kikafiri, mbinu za kifikra, na sio kupigana nao vita vya silaha kama vile panga, bunduki au mzinga, kwani vita vya jihadi vya aina hiyo kwa sasa hakuna tena, vimekwisha. Swala langu liko hapa, anasema muulizaji baada ya maelezo hayo. Je, kuna hadithi yoyote ya Mtume iliyoashiria au kueleza kuwa itakapofika zama fulani basi Waislamu waache kutumia silaha hizo, kwani aina hiyo ya jihadi itakuwa imekwisha? Pia niliwahi kusikia hadithi ya Mtume kwamba Waislamu itafika zama watapambana na Mayahudi ambapo hata jabali litasema, ewe Muislamu, njoo umpige Yahudi amejificha nyuma yangu, nyuma ya jabali. Sasa je, hadithi hiyo ni uongo na uzushi tu? Na kama hadithi hiyo ni kweli, basi hii tafsiri au dhana ya kusema hakuna tena vita vya jihadi vya silaha itakuwa sahihi? Naomba uweke wazi suala hili ili nipate msimamo sahihi. Muulizaji inaonekana msomi kwa kiasi fulani au mfuatiliaji wa darsa, maana anaweka kumbukumbu nzuri sana, alichokisikia anakihifadhi na anaweza kukisimulia. Sasa wapi kasikia jambo na wapi analiuliza jambo ni jambo tofauti. Almafrudhi ilikuwa inavyoelekea hasa kule alikosikia, alikuwa amuulize shekhi yule na kumfahamisha ile hadithi ambayo kuna kitu kadha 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 kitatokezea katika akhiri zamani, mpaka jabali kusema kwamba nyuma yangu kuna Yahudi, njoo muue. Ilikuwa moja kwa moja amuulize msemaji, wewe unasema jihadi hii imekwisha, na mbona mnatubabaisha jamaa? Mbona huku kuna hadithi ya Mtume isemayo kadha kadha kadha? Almafrudh ilikuwa swala hili kutupiwa yule aliyesema, na halafu atizame katika hadithi ile atajibu nini. Lakini kwa kiu ulionayo muulizaji, kwa kunichagua mimi kuniletea swala hili, basi ninaheshimu vile vile jitihada yako ulioifanya, nami ninasaidia kwa kiasi ambacho Mwenyezi Mungu amenipa na kusaidia hivi. Vita katika Uislamu vya kupambana na makafiri, kunyamaza kwake ni hapa kwenye aya ya Qur'ani, faqatiluhum, piganeni nao, hatta la takuna fitna, mpaka isiwepo tena kuteswa mtu kwa ajili ya dini yake, kwa ajili ya imani yake. Wakati wowote ikiwepo duniani kuhangaishwa mtu kwa ajili ya dini yake, kwa ajili ya itikadi yake, itabidi mapambano bado yanaendelea. Na si kweli kwamba jihadi hiyo imekwisha ya silaha, iliyobakia sasa ni mapambano ya kifikra, kuizuia nafsi yako. Hii kwa upande wangu mimi nakuambia kwamba si kweli, lakini zidi kuuliza zaidi, kwa sababu wafautu kulli dhi ilmin alim, Juu ya kila mwenye elimu kuna mwingine kamzidi. Mimi nilivyoiona Qur'ani naiona vita bado vipo vinaendelea, madhali jambo la kuteswa watu kwa ajili ya dini yao lipo. Watajipima wao uwezo wao kama wanao, itabidi wapambane tu kuondosha dhuluma ile. Jihadi imekuja kwa sababu hii, udhina lilladhina yuqataluna biannahum dhulimu, pametolewa ruhusa watu waliopigwa wapigane kwa sababu wao wamedhulumiwa, wanapigwa bure kwa sababu ya itikadi yao wenyewe. Na Mwenyezi Mungu atakuonyesha wa inna Allaha ala nasrihim laqadir, Mwenyezi Mungu juu ya kuwanusuru wao anao uwezo kamili. Sasa piganeni. Jihadi hiyo ingalipo kwa nasi za aya na kwa nasi za hadithi za Mtume. Kwa upande wa aya ni kama hivyo, na kwa upande wa nasi za hadithi za Mtume ni kama ifuatavyo. Mtume anasema la hijrata baada al-fathi, hakuna tena ibada ya kuhajir kutoka Makkah al-Mukarrama mtu kuwa anakimbia mateso ya dini, hakuna, kwa sababu Maka imeshakuwa ni katika nchi au taifa la Kiislamu, hutopata tabu pale kwa ajili ya kumwabudu Mola wako. Ibada ya hijra, asiyakasema mtu kwamba nakwenda zangu Madina au pahala pengine kwa sababu Maka pana ukafiri, Maka tunachinjwa ovyo kwa ajili ya kuswali, kwa ajili ya hivi. La hijrata, Mtume amekataa kabisa, basi hakuna tena ibada ya hijra min Makkata liannaha sarat dara islami, kwa sababu shakuwa mji wa Kiislamu. Akaendelea katika hadithi hiyo akasema, walakin, lakini liliyopo jihadun wa niyya, kilichopo ni jihadi kinaendelea, hijra ndiyo basi, na hijra yenyewe kutoka pale Maka ama pahala pengine, kama mateso kwa ajili ya Mwenyezi Mungu yataendelea kuwepo, iki watu hawajiwezi, nguvu hawana, basi na wakimbie pahala pale, wakatafute katika eneo watakaloweza kumwabudu Mwenyezi Mungu kwa uhuru wa kuabudu. Lililobaki linaendelea jihadun wa nia, ni jihadi na nia. Wa idha stunfirtum, Mtume akaendelea kusema, na mtakapotakiwa kutoka kwenda vitani, fanfiru, nendeni huku mkiwa mnaweka nia yenu nzuri. Ikiwa mnakwenda kwa ajili ya kuonekana shujaa, umejifilisi. Ikiwa utakwenda katika jihadi ili kuonyesha watu, umejifilisi. Ikiwa utakwenda vitani kwa ajili ya moyo ulionao, hamaki ulizonazo, umejifilisi. Hakikisha nia yako ni kuinua jina la Mwenyezi Mungu liwe juu na ukafiri uwe chini. Jihadi inaendelea bado. Labda aliyezungumza hivyo anajiogopea nafsi yake. Endapo atathibitisha jihadi inaendelea, anajiogopea nafsi yake ya kwamba ataambiwa labda ni mfuasi huyo wa kikundi cha Al-Qaida. Anajiogopea kimbalimbali mwapaa. Na Mtume alipoulizwa anaweza Muislamu kuwa moga na akawa muumini bado, alijibu naam, anaweza mtu kuwa muumini na woga wake alionao. Kwa hiyo pengine uoga umemwandama, uoga umemtawalia, anaogopa kusema kwamba jihadi ya silaha bado ingalipo, asije akaambiwa huyo huyo mfuasi Al-Qaida huyo, hao wanaochochea vijana wetu hao wapate kupiga. Ile ilikuwa ni kubainisha ukweli ulivyo. Jihadi ingalipo na haitofutika jihadi ila an takuma saa. Hii namsaidia tu muulizaji kwa kuwa kanichagua na mie suala hili kuniletea, lakini almafrudh inavyoelekea msomaji muulizaji ni msomi anaofuatilia mambo, ana kumbukumbu nzuri. Almafrudhu ilikuwa ni kwamba ampe dalili msemaji, mbona umesema hivi na hali ya kuwa mambo yako hivi. Lakini kwa upande wangu nasaidia kwa kiasi kama hicho. Hayo ni katika masala yaliyokuja.
Nimetumia muda mpaka kiasi cha sasa hivi 11 kasorobo. Nammaliza mtu mmoja kwanza katika waliokuja leo, ili kutuliza hii kiu ya maswali namsaidia na yeye vile vile, maana katika kusoma ikiwa nia ni nzuri ya kuulizia, basi hupatikana nusu ya elimu katika kuuliza, nusu yake. La kama muulizaji yeye mwenyewe na Mola wake unajuana, alikusudia labda kufanya challenge, upinzani, alikusudia labda kumuadhiri muulizaji, msemaji, alikusudia labda kuuliza swali lake kwa ajili ya mtu mwingine. Hayo sisi tutamwachia yeye na Mungu wake, lakini nia yetu ni nzuri kabisa kwamba masuala yake anauliza kwamba hajui na anataka ajue. Katika masuala yaliyokuja leo, mmoja anasema hivi: suala langu ni kama ifuatavyo, kwa maana ya kuuliza sina ilmu nalo. Waislamu tunaswali swala ya tarawehe katika misikiti, alhamdulillah, lakini juu ya tarawehe hizo kuna tofauti juu ya usalishaji, na tofauti yenyewe ni kama ifuatavyo. Baadhi ya misikiti huswali rakaa 20. Mwanzo itasoma suratul Fatiha kama kawaida, ikisha atasoma Alhaakum Takathur katika rakaa ya kwanza, na ya pili itasoma Qul huwallahu ahad. Kila rakaa anasoma sura kwa mujibu alivyozipanga. Kwa mfano akisoma inna a'tainaka al-kauthar kwa mfano akisoma inna a'tainaka al-kauthar, mimi maamuma sijamaliza alhamdu, imamu kisharukuu. Na baadhi ya misikiti huswali rakaa 8 tu, lakini husomwa juzuu nzima. Sasa swali langu, anasema muulizaji, lipo hapa, naomba msaada wako wa hiyo ilmu ili tupate kuelimika. Vipi Mtume wa Mwenyezi Mungu kaswali rakaa ya tarawehe? Ameswali rakaa 8 au rakaa 20? Naomba unielimishe kwa sababu sina ilmu nalo, na Uislamu ni kuelimishana. Anasema hivyo muulizaji katika waliokuja leo. Namsaidia huyu kwa kumjibu suala lake kwamba katika uongozi wa Mtume wa Mwenyezi Mungu katika swala za usiku za sunna, ikiwa ni katika mwezi wa Ramadhani kwa tarawehe au qiyamul layl au mwezi mwingine wa kula mchana, hajapatapo Mtume wa Mungu kuzidisha zaidi ya rakaa 11 katika hadithi ambazo ni sahihi, ila kuna kidogo utata wa kufahamu, iko kauli hajapatapo kuzidisha zaidi ya rakaa 13. 13 hizi sasa zinapatikana kwa kufahamu kwake kila mmoja. Mwingine kafahamu hizi mbili ni kwamba Mtume akianza kwanza qiyamul laili anaanza kwa rakaa mbili nyepesi kwanza, hizo hazimo kwenye hisabu hizo, ndio unapata 13. Na wengine wakasema la, 11 zile ziko pale pale kwenye qiyamul laili, hizi mbili za idadi ya 13 kwa usiku ule ni zile mbili atakazokuja kuswali sunna za kabla ya alfajiri, sunna ya kabla ya alfajiri, ndio maana zinatimia 13. Lakini zile za qiyamul laili zinakuwa ni 11 tu. Napenda kumfahamisha muulizaji suala hili ni kuukuu sana, takriban kila Ramadhani huwa ninaletewa na huwa ninalijibu.
Ni suala lenye kukaririwa kila mara, kila mara, ni kwamba Mtume hajapatapo kuzidisha zaidi ya rakaa 11. Sasa pana usemi huu, lakini hakuna kauli aliyezuia ikawa mwisho ni 11. Hapo pahala pameachwa hivi hivi huria, kwa kutegemea kila mmoja na uwezo wake. Mwenye kuweza 20 haya, mwenye kuweza 36 naende, mwenye kuweza 100 naende. Kuna usemi kama huo, usemi ambao al-Allama al-marhum Muhammad Nasiruddin al-Albani yeye anaukataa katakata. Anasema usemi huu si sahihi kwa pahala hapa penye kiamu laili. Anasema hoja yangu kubwa, niondoeni katika batil, mniweke kwa mtume wa Mungu na mimi nipate kufaidika. Ikiwa niko katika batil, niondoeni. Anasema hivi, kwa nini Bwana Mtume katika uhai wake isitokezee hata siku moja ya kuongeza zaidi ya rakaa 11? Kwa nini lisitokezee hilo? Ikaambiwa siku moja ipo alifanya hivyo, halafu tukapata hoja kwamba hapa inaonyesha hii idadi hapa si msingi, si lazima, sio ndiyo mwisho, bali mtu anaweza kuendelea. Anadai Albani, nionyesheni siku yoyote ambayo Mtume aliongeza akafika 20, 36, hakuna hata siku moja. Basi anasema hoja yangu ni hii, Mwenyezi Mungu ndivyo alivyotaka kumtuma mtume wake kwa kiwango cha idadi ya rakaa, mwisho wake ni 11. Ama kupunguza, mtume kapunguza baadhi ya siku kasali 9, baadhi ya siku kasali 7, baadhi ya siku kasali 5, baadhi ya siku kasali 3. Zaidi chini ya 3 hajapatapo kufanya. Lakini wako walioona sala ya witri inaanzia nambari 1 isiyogawika kwa 2, lakini yeye mwenyewe Bwana Mtume hajapatapo kunyanyuka zaidi ya 11 au kuteremka chini za chini ya rakaa 3. Na kama itakavyokuwa, wa khairal hadi, bora ya uongofu, hadi Muhammadin, ni uongofu wa mtume wa Mwenyezi Mungu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bora ya uongofu kwa hapo. Halafu kuna maneno mengine yanasemwa ya kwamba Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu yeye ndiyo aliyowasimamisha watu kwa rakaa 20, na hili nalo Albani analikataa katakata. Anasema hilo halikutokezea. Hadithi hiyo iliyopo anaitaja ni dhaifu na akaitolea sababu za udhaifu wake, kama alivyoyasema hayo kwenye kitabu Tamamul Manna. Nilikuwa na azma safari hii niitoe hii fatawa ya Albani kuhusiana na rakaa za qiyamu laili kuwa si zaidi ya 11 kwa upande wa Mtume, lakini nilibanwa sana, tight ya programu ilikuwa tight sana ya mwezi wa Ramadhani. Nimekuwa katika marathon, nafasi ya kuandika nikawa sikuipata kabisa. Hii leo tu peke yake nilikamatwa na kina mama, nikawa sina mbinu ya kujitetea, ikabidi niingie nikitaka nsitake. Kwa hivyo leo utaona kidogo mchujo wa sauti yangu ushapotea kinyume na jana, kwa sababu asubuhi nilikuwa na mhadhara mgumu mzito wa wanawake pale Kiembesamaki katika msikiti mpya kwa marehemu Omar Msuro. Mkewe akanambia tafadhal na kuomba, alinibana siku niliyokwenda pale Mbweni Kwa mzee Hilika. Baada ya darsa akanikamata pale, akanambia utupatie katika mwezi wa Ramadhani japo siku moja tupate kina mama hapa katika eneo letu. Watu wako wazito, wamejitupa, hawana haja na dini wao na dunia yao. Akanisikitikia sana pale mpaka nikaona huyu pengine Mungu amemwamrisha na mimi sitaweza kujitetea mbele ya Mwenyezi Mungu kwa kumtaka hivi mama huyu. Ilinibidi nimkubalie, ila siku ya pili nikamfata nikamwambia, lakini unaniona hali yangu nilio mimi, sina uwezo siku hizi wa kuzungumza bila ya msaada wa kipaza sauti. Je, mtaweza kuniwekea hiyo? Akanambia, nishakusikia, nishakuona ulivyozungumza, na tutafanya mpango tuvipate vipaza sauti. Kweli bwana, nimekwenda leo asubuhi, kwa hakika wameitayarisha ya kutosha. Kwa hivyo nikawa na mhadhara pale. Hiyo ndiyo hali ambayo ninakuwa nayo katika mwezi wa Ramadhani. Kwa bahati mbaya sikupata nafasi ya kuandika fatwa ile, na inataka utulivu mkubwa sana, maana mambo yake ni mambo ya argument kubwa. Albani anaijibu hoja ya kwamba Saidna Omar ndiye aliyewasimamisha watu kwa kuwawekea rakaa 20 au kuna kauli rakaa 36. Anasema maneno hayo hayakupita kwa usalama, akayatolea dalili ya udhaifu wake. Kisha baada ya kutoa dalili hizo dhaifu, akasema iliyo sahihi ni hii. Saidna Umar yeye ndiye aliyemweka Ubay bin Ka'b awe imamu asalishe qiyamul layl mwezi wa Ramadhani. Baada ya kuwaona watu wanaswali katika msikiti wa Mtume kichungu kichungu, ndani ya msikiti mmoja kulikuwa na uovu wa jambo. Hairuhusiwi kabisa ndani ya Uislamu kuweka jamaa mbili tatu katika swala ya aina moja, hiyo hairuhusiwi. Kamkuta mtu mmoja anasali peke yake, wengine watu wawili wana imamu wao mmoja, msikitini huo huo. Wengine wanafika watu 7 na wana imamu wao mmoja wanane, na wengine kikundi chao kikubwa zaidi wana watu kama 20 30 na imamu wao. Akatazama Saidna Umar akaliona hili jambo ni ovu, na nisipolisimamia nitakuwa mas'ul mbele ya Mwenyezi Mungu. Ndipo alipoambia hapana kuswali vichunguchungu namna kama hii. Ubay bin Ka'b, njoo wewe utakuwa imamu, na nakuweka wewe ni imamu kwa sababu iliposhuka Suratul Bayina, lam yakun alladhina kafaru, Mtume alikuita Ubay, na wewe na mimi pamoja tulikuwa ni waandishi wa wahyi, hatukuonekana sote, ulionekana wewe na Mtume wa Mungu. Sitokiuka amri ya Mtume kwako Ubay, hata kama mimi ni amiri muminina, lakini sitokiuka amri ya Mtume hiyo. Alikuweka wewe Ubay bin Ka'b, akasema Ubay, wafundishe watu kuisoma Qur'ani mpya imeshuka, sura Al-Bayina. Nimeamrishwa na Jibril nikutume uwasomee watu, mimi nikusomee wewe na wewe usomee watu. Ubay ajiuliza, huyo Jibril alipokuja na amri hiyo, wasamani biismi, alinitaja jina langu kwa jina la Ubay. Mtume akamwambia naam, amekutaja kwa jina lako na kusomea sura hii, halafu wasomee watu. Kwa hivyo mimi ninakuweka wewe Ubay, aliyekuchagua Mtume kuwasomea watu Qur'ani Karim. Na isitoshe katika uhai wake Bwana Mtume ulikuja wewe Ubay ukamwambia wanawake wako katika mitaa yangu ya nyumbani wamenambia niwasalishe qiyamu laili. Je, ya Rasulullah, nayo haki ya kufanya hivyo? Na Mtume akakuruhusu uende ukawasalishe wanawake. Kwa hivyo heshima hii umepewa na Mtume, na mimi nakuweka uwe ni imamu kwa Waislamu. Hapana vichungu vichungu, awe imamu ni mmoja, nyote muwe nyuma ya imamu mmoja. Ikaanza kutekelezwa amri ya Amiri Muminina Umar.
Alipokuja siku ya pili yake akatamka Omar maneno ambayo watu wa khurafati wameyakamata kuwa kama ni hoja, kama ni dalili kwao. Akasemaje Omar? Akasema, ni'mal bid'atu hadhihi, ni uzuri wa uzushi kama jambo limezuliwa basi hili. Hakukuwa na maana ya kwamba kuna bidaa nzuri katika dini, hakukuwa kabisa, wala hakuna njia hapo ya kupita ukaweza kupata kwamba kuna bidaa nzuri katika dini. Pamoja na kwamba kauli ya Omar ni hoja kubwa, maana Mtume kawatamkia maneno hawa wa sunnata al-khulafai rashidina, lakini hakuwa na maana hiyo. Alikuwa na maana gani? Jambo la qiyamu laili, ikiwa tarawehe au ikiwa witri, ni qiyamu laili. Amewahi kusali Mtume na akafuatwa na watu nyuma yake, akakubali kufuatwa kwa kuwa inafaa kusali jamaa. Wallahi alazim, ingelikuwa sala ya jamaa katika mwezi wa Ramadhani haifai kwenye qiyamu laili, wallahi alazim, Mtume angekata sala pale pale akaambia, mnanifuata nini? Mnanifuata nini?
Naam. Sahihi. Naam.
Hii haitaki jamaa hii, nendeni zenuni, kila mmoja makwenu.
Naam.
Akasali individual peke yake peke yake. Wallahi alazim, kwa yeye alivyo si bakhili wa haki, asingewaacha Waislamu veki hawalijui hasa la kukamata lipi, bali aliendelea na sala yake.
طيب.
Siku ya pili watu wakaitana, watu wakaalikana, mmekosa mambo jana je? Jana nyuma ya Mtume bwana, unasikia kiraa inavyosoma. Wale waliokosa kwa uchungu wamepitwa na masahaba wale walikuwa hawakubali kupitwa katika kheri.
Naam.
Tahamaki siku ya pili yake watu wakaongezeka pale, idadi ikawa kubwa. Bwana Mtume hakuwafukuza, hakuwakataa, aliendelea na sala yake vile vile mpaka akaimaliza na gurupu kubwa linamfuata nyuma.
طيب.
Wallahi alazim, ingelikuwa haifai kusaliwa jamaa, Mtume asingemstahi yoyote,
Naam.
angewaambia vunjeni jamaa, nendeni zenu nyumbani, hii inaswaliwa kila mmoja peke yake nyumbani, haitaki jamaa hii. Lakini aliwaachilia mpaka akamaliza. Lakini siku ya tatu sasa
طيب.
hakutokeza Bwana Mtume kwenda kusalisha, umma wanangojea nje. Baadaye ikiwa siku ile ile au siku ya pili yake akawatokea akawaambia, nimeiona juhudi yenu na hima yenu ya kutaka mambo mema, nimeona.
طيب.
Hakuwalaumu, hakuwatoa makosa kwamba nyie mmefanya makosa hapa, la, amewasifu kwa juhudi yao ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu. Kisha akawaambia, sababu gani sikutoka mimi kwa siku ya tatu?
طيب.
Sikutoka kwa sababu maksudi, nimechelea hii qiyamul laili hivi inavyopendeza kusaliwa jamaa, isije ikafaridhiwa, kwani itakapofaridhiwa hamtoweza kubeba mzigo huo, utakushindeni. Ziangalieni zile zile tano za fardhi swala, ziangalieni uzito wake. Nabii Musa mimi kanirejesha kila mara nende mbinguni kwa Mola wangu nikalilia hali, na nimekwenda kulilia hali mpaka zilipobakia tano. Nabii Musa ameniambia rejea tena, hawaziwezi umati wako.
طيب.
Nikarejea mpaka kwa tano. Mwenyezi Mungu akanambia sasa, ma yubaddalu alqawlu ladayya, hakuna kubadilishwa kwa neno kwangu mimi. Hizo tano zilizobaki malipo yake ni yale yale ya 50 vipindi, moja kwa 10.
طيب.
Lakini Nabii Muhammad alikwenda na kurudi kuomba takhfifu ya umati wake. Hapa sasa, kwa kuwa Saidina Umar ndiye aloanzisha jamaa hii, kuna watu ni adui yao Umar,
Naam. Naam. طيب.
kuna watu ni adui yao Umar, tena uadui mkubwa, kwa kuwa ameipiga Persia
طيب.
akaiangusha. Kwa hivyo lolote lenye kutokezea kutokana na yeye linakuwa ni lazima lipingwe, liwe batil, na kuambiwa yeye ni diktator, dikteta.
Sasa hapa kwanza tumtaje Omar ni nani katika Uislamu kabla ya kuendelea na jawabu hii. Omar ni nani katika Uislamu? Omar ni mtu wa kiajabu, Waislamu wote wanajua hilo. Omar ametamka maneno Mtume wa Mungu akasema, ashaitanu yafiru min Omar, shetani anamkimbia Omari, hana haja naye. Akimwona yule anageuza njia, apita kwingine, anaogopa, si mtu wa kuchezea. Omar ana jina kapewa na Mtume na Waislamu wamelikubali, Al-Faruq, mfarikishaji. Si mfarikishaji wa mtu na mkewe, la, mfarikishaji wa haki na batili. Siku aliposilimu alimuuliza Mtume wa Mungu, kwa nini tunajificha kwa kusali nyuma ya vichochoro au ndani ya nyumba kwa siri, na adhana zetu zinakwenda kwa siri siri, tunasoma dini hapa kwa siri siri, kwa nini? Kwani tuko katika batili sisi? Alasna ala alhaqi? Mtume akamwambia tuko katika haki. Basi nasemaje kama tuko katika haki, tutoke twende zetu kwenye Alkaaba na tuvizie Makureshi wako kwa wingi pale, tukaonyeshe ibada zetu zilivyo na tumwabudu Mola wetu, na asithubutu ndudu ya mtu pale kuingilia kati, atakiona. Akaipata sapoti kwa Saidina Hamza, naye tayari alikuwa silimu, akamwambia ya Rasulullah, naam, na mimi niko pamoja na Omar, twendeni kuanzia sasa tuifanye ibada dhahiri shahiri. Mtume aliiwafiki rai hii, ikafanywa ibada dhahiri shahiri. Hakutokezea Kureshi yoyote kusema kwamba anatia mdomo au mkono, walibaki kuwatizama Waislamu. Kuanzia siku ile akaitwa Omar.